Kwa bashasha choli choli makisi mapambo, nikitokaga sokoni kwa kikapu mfuko wa rambo, unanidekeza, unanidekeza, unanideke. Baby pole pole, tupo sale sale baba, baby pole pole, tupo sale sale mama. Ndo maana nakonda kupenda pia, ndo maana nakonda mawazo pia, ndo maana nakonda kupenda pia, ndo maana nakonda mawazo pia. Mapenzi kitu gani? Ona yamenishusha thamani, homa kichwa changu mekichanganya changanya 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 kichwa changu.
Okay, of course birthday ilikuwa kwanza, nafikiri kama mtu ambaye kafuatilia birthday yangu, mtu mwenye kuelewa haraka haraka atajua kwamba na Niru B sasa hivi yuko tofauti tofauti na mara kwanza ilivyokuwa. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wategemee kuna vitu vikubwa alafu vizuri vinakuja. Kwa sababu sasa hivi tuko under management, kwa kila kitu kiko fresh na ndio maana tumekaa kimya kwa sababu kuna kitu kikubwa sana kinakuja. Mimi bro sifanyi kitu kwa kumuiga mtu. Sijui yeye anatembea na bouncer kwa sababu gani, lakini mimi sababu zangu nafikiri nilishakwambia. Nilikuwa na bouncer siku ya kwanza kwa sababu nilikuwa kwenye birthday yangu, nilitoka na familia. The second day leo pia niko na bouncer yangu na familia kwa sababu nimetoka na familia, lazima security ihusike. Kwa hiyo sidhani kama nimefanya kwa sababu ya kumuiga mtu, hapana. Haiko hivyo. Iko hivi. Wife wangu ni mjasiriamali. Ni wewe unapomwona anavyoonekana ni mtu ambaye ana mambo yake ambayo anafanya. Lakini mwisho wa siku pia na mimi na mambo yangu ambayo nafanya. Out of music mimi ni mjasiriamali na biashara zangu nafanya ndogo ndogo, lakini pia ni mwajiriwa ambaye nafanya kazi katika sekta private sector, sio serikali. Kwa hiyo sitegemei muziki peke yake. Kwa hiyo pesa yangu si kwamba labda ndo inanifanya labda nivimbe na mabouncer na nini au biashara au labda mke wangu ndo ananifanya labda ndo nivimbe kwa sababu hiki ambacho nakifanya, hapana. Narudia tena mwanzo kama nilivyosema, kila kitu sasa hivi kipo under management, kila ninachokifanya kinafanywa na management yangu.
Mapenzi kitu gani? Ona yamenishusha thamani, homa kichwa changu mekichanganya changanya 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 kichwa changu mekichanganya changanya, yani taila kabisa. Mapenzi kitu gani? Ona yamenishusha thamani, homa kichwa changu mekichanganya changanya